Kwanza kama unavyoona tulianza vizuri, lakini kipindi cha pili kuna makosa ambayo tumeyafanya na wametuadhibu. Unaona kuna makosa tu ambayo kipindi cha kwanza kile, kipindi cha pili tumeyafanya ambayo wao wameyatumia kwa magoli. Kwa hiyo ni hicho.
Makosa gani hayo?
Kwa course naona kama tulifanya mistake ambazo concentration kidogo ilikuwa imepotea kipindi cha pili, ina maana organization yetu ilikuwa imekaa vibaya, kwa hiyo wakatumia space ambazo tuliwaachia na wakapata matokeo.
Tumeona leo
Sasa kusema Yanga walikuwa bora zaidi yenu hii leo na mmeingia kiunyonge mbele yao.
Naweza nikasema walikuwa bora kwa sababu wamepata matokeo, ila sio kwamba walituzidi sana, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza of course tulicheza vizuri sana. Sema ndio hivyo tu kwamba kuna mistake ambazo unaweza ukazifanya mtu binafsi na mkaadhibiwa. Kwa hiyo ni hivyo.
Baadhi ya ukubwa majina ya wananchi kutokuwepo kwenye kikosi hii leo, kwa nini iliongezea pressure ama iliwapa faida na faida hiyo mkashindwa kuitumia ikawa ni vice versa? Walikosekana baadhi ya nyota kama nyota wao goalkeeper Djigui Diarra.
Hiyo sisi hatukuliwaza sana kwa sababu sisi tulikuwa tumeenda katika mpango mkakati wa mwalimu. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kutokana na mpango mkakati wa mwalimu ambao alikuwa ametuagiza. Kwa hiyo tulichokuwa tumeingia nacho kipindi cha kwanza tulifanya vizuri, kipindi cha pili tukawa tumekosea na wakapata matokeo.
Tuliona mabadiliko kwa upande wa wachezaji, haswa washambuliaji kwa upande wa mpinzani wenu wa leo. Ni yupi ambaye alikuwa changamoto kubwa sana kwa upande wenu?
Changamoto ilikuwepo kama unavyoona, na of course kuna mikimbio ya strikers wao walikuwa wanaifanya sana nyuma ya defense yetu. Kwa hiyo ilikuwa inapata changamoto kubwa ya kumfuata kati aliyokuwa na mpira na mtu ambaye anafanya movement. Kwa hiyo organization yetu iliyo ndo ambayo ilikuwa imesababisha wao wamezitumia zile nafasi.
Ni mchezaji gani wa Yanga ambaye leo alikuwa anawapa changamoto sana katika mechi ya leo?
Naweza nikasema kwamba Musonda alikuwa vizuri zaidi kwangu mimi.
Alikuwa anawapa changamoto kila dakika.
Alikuwa na mikimbio mingi sana. Sasa striker ukiwa ambaye anafanya mikimbio mingi sana nyuma ya mabeki, of course lazima atakuwa anawachanganya.
Asante sana.
Asante.